Tunapoingia kwenye sensa hii ya kidijitali kama taifa, tunakwenda kutatua baadhi ya mambo ambayo tulishindwa kuyatatua huko nyuma, hasa ya kujua makazi ya wananchi wetu yapo katika hali gani, utaratibu wa kuyaelewa mazingira wananchi wetu itatusaidia sana hata ugawaji wa rasilimali, ugawaji wa bajeti kwenda sasa kulingana na mazingira ya wananchi. Siku hiyo yawezekana kwenye maeneo yetu kukawa na wageni, maana sisi tuko mpakani, tunapakana na wenzetu wa Zambia na wenzetu wa DRC. Sasa hawa wageni nao watahesabiwa. Watu wanataka kujua kwa nini tuwahesabu wageni. Hilo swali litajibiwa kwamba tutahesabu watu wote watakaolala usiku wa tarehe 23. Sasa watu watakaolala wako Watanzania watakaolala, wako wageni watakaolala. Maana yake kuja ukishapata hizo taarifa za uchambuzi sasa wewe utajua ni wageni wangapi waliingia nchini kwetu, aidha wanatoka mataifa gani, na papa na sababu zao za kuwa nchini kwetu siku ile zilikuwa nini. Ndio maana yale madokezo yameandaliwa kulingana na mazingira ambayo mtu atakuwepo. Kwa hivyo kwamba siku hiyo ya sensa watu wote watakaokuwa wamelala kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watahesabiwa. Kwa nini wahesabiwe? Kwa sababu tunahitaji pia kujua mwingiliano wetu sisi wa Tanzania na wageni na wenzetu kutoka nje, na hususan haya maeneo yetu ya mpakani.
Dhumuni mojawapo la kitakwimu ni kutaka kupima hali ya muongezeko wa watu kutoka sensa moja kwenda sensa nyingine. Kimsingi kabisa, kama dhumuni la sensa ni kutayarisha mipango ya maendeleo. Mtu anaweza kuuliza, mnasema tu census, mnataka nini? Jamani, hakuna mpango wote wa maendeleo ukafanyika bila kuwa na takwimu halisi. Sawa? Na sensa hizi zinatusaidia katika kuandaa mipango ya maendeleo. Tuko pamoja jamani? Mpaka hapo tunaelewana vizuri?